Asante kwa kuwa nasi Zinduka Online TV. Leo tutaelezea sababu ambazo zinazopelekea mtu kupoteza hamu ya tendo la ndoa. Maradhi haya yamekuwa sugu kwa watu wengi ikiwemo watu wazima na vijana. Na tatizo hili hujitokeza kwa watu wengi ikiwemo wanaume, alafu kifuatiwa na wanawake, ambayo kuna sababu tofauti ambazo zinapelekea mtu apate ugonjwa huu au tatizo hili. Sababu ya mwanzo, kuwepo matatizo ya physical yale mwenyewe ambayo ndani ya mwili wako, alafu kuwepo na matatizo ambayo ya psychological ambayo unapata katika familia au mkeo au katika makazi ambazo unafanya. Tukiangalia upande wa physical, vitu ambavyo vinapelekea, cha mwanzo kwa kiwango kidogo cha testosterone. Hizi ni chemical ambazo zinapatikana ndani ya mwili na kila unavyokuwa ukubwa wako uzeeni zinakuwa zinapungua, ambao watu wengi wanakuwa wanapata tatizo hili kupungua kwa chemical hii tunaita testosterone. Na pia tukiangalia kutumia kiwango kikubwa au kidogo cha kula dawa. Unaweza ukawa unatumia dawa, mfano baadhi ya dawa za pressure au dawa za sukari zinapelekea kupungua ile hamu ya tendo la ndoa. Kwa hivyo unamfuata daktari ama kwa kumwambia akurekebishie dawa. Na pia tukiangalia kwa watu wenye maradhi ya muda mrefu, watu ambao wenye maradhi ya kisukari pamoja na kensa pamoja na pressure, wanakuwa tatizo hili linawatokezea mara kwa mara, nguvu zinakuwa zinapungua tofauti na mwanzo ambapo walipokuwa hawana gonjwa la kisukari au kensa au tunaita pressure. Jingine, kufanya mazoezi ya kupitiliza bila ya kuwepo kiwango maalum. Kuna watu wanafanya mazoezi wanataka wajaze mwili kwa siku chache. Kwa hivyo mtu anatumia dawa za maumivu ili anapobeba vyuma au anapofanya shughuli yake ya mazoezi ya muda mfupi tu ili asihisi maumivu wakati anafanya zoezi. Na pia kunywa kilevi au kutumia dawa zozote, mfano unga au madawa ya kulevya. Kwa hivyo hii itapelekea kuathirika kwa ile hamu ya tendo la ndoa, au wale watu wanaovuta sigara kwa muda mrefu. Kwa hivyo pia wanaweza akaathirika na tatizo hili. Tukiangalia upande mwingine wa psychological ya mtu, mtu anaweza akawa na stress, tunaita mawazo, au anaweza akawa na depression. Kwa hivyo watu wa aina kama hii wanakuwa wanapoteza hamu ya tendo la ndoa kwa muda mrefu na bila kutohisi chochote katika lile tendo la ndoa. Na pia tukiangalia ni jinsi gani ambayo unaweza ukajitibu matatizo kama haya, inategemea na ile sababu ambayo uliyoipata. Na pia tukiangalia jinsi ya mwanzo, unatakiwa ule vyakula kwa mpangilio maalum, tunaita balance diet, na pia kufanya mazoezi kwa mpangilio, wala usitumie dawa ambazo zitakuondoshea maumivu ili upate kufanya mazoezi kwa muda mrefu. Na pia unatakiwa kulala muda wa masaa 8 au muda wa kutosha wa kulala, usiwe unalala masaa 2 au 3 akisha unafanya kazi zako nyingine. Na pia kubadilisha dawa zinazoathiri, mfano kuna dawa unahisi ni kila hamu ya tendo la ndoa linakuwa linapungua, bora umwambie daktari akubadilishie dawa zile na akupe dawa nyingine. Na pia kupewa ushauri na saha unapokumbwa na matatizo, mawazo makubwa, unatakiwa ufike daktari wa psychology kumwelezea tatizo lako ili kuondoka dongo au kitu kilichokuwa ndani ya moyo ukaona kama kitu cha kawaida. Asante kwa kuwa nasi Zinduka Online TV. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Asante kwa kuwa nasi.